E bwana, our own queen from the scratch hapa namzungumzia Anjella, anazidi kuwavuruga vichwa mastaa wengi kutokea hapa 255, lakini pia anazidi kuwaumisha kichwa mastaa kutoka East Africa ambao tayari wameshaweka mizizi yao tunafahamu. Sasa hii ni baada tu ya majuzi kati hapa kuachia ngoma yake kali smash hit inayokwenda kwa jina la Blessing. E bana, ngoma hiyo sasa hivi tunazungumza na wewe katika platform ya YouTube iko namba 2 on trending for music, lakini pia katika trending za kila kitu. By the way, for now iko namba 1 ngoma hii. Hapa nazungumzia namba 1 on trending, lakini pia namba 2 namuona Roma Mkatoliki na ngoma yake ya Mimi ni Nani. Lakini for music namuona Roma Mkatoliki ngoma yake ya Mimi ni Nani kama namba 1 on trending, alafu Blessing ya dada yetu Anjella bana kama namba 2 on trending hivi. Sasa unajaribu kuona kabla ya Anjella kuwepo hapa Blessing namba 2 on trending, alikuwepo Zuchu namba 1, au sio eh? Sasa Zuchu sasa hivi tunazungumza na ngoma yake ambaye amefanya na Innoss'B Nani Remix, iko namba 3 on trending ikiwa na wiki 2 tu na viewers milioni 2.9 hivi. Tukiapproximate hesabu zetu za kishule shule tunazungumzia milioni 3. Lakini pia Anjella ngoma yake ya Blessing ina siku 4 na ina viewers 581,000 na iko namba 2 on trending. Roma Mkatoliki Mimi ni Nani ngoma ina viewers 701,000 na iko on trending namba 1 na ina siku 9 tu toka imewekwa katika platform ya YouTube. Hii ni katika trending za music, lakini ukija hapa on now, yani kwa sasa hivi, au sio? Hapa ninamzungumzia Anjella Blessing akiwa namba 1 on trending, and then Roma Mkatoliki na ngoma yake Mimi ni Nani ikiwa namba 2 ikiwa na viewers 702,000 hapa, au sio bana eh? Na inakuja vitu vingine ambavyo sio vya kimuziki. Sasa unajaribu kuona makubwa ambayo Anjella amekuja kuyafanya katika huu muda mfupi tu, na kama unavyoelewa Anjella hajatoa ngoma muda mrefu sana, zaidi ya mwaka mmoja toka atoke katika lebo ya Konde Gang, na juzi tumeweza kusikia story yake kuhusiana na maisha yake, na amezungumza mambo mengi sana kutokea huko ambako alikokuwa, na kitu kikubwa anamshukuru Harmonize kwa namna ambavyo ameweka jitihada kubwa za kuumiza kichwa kwa ajili yake mpaka sasa hivi kufika hapa. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, Anjella mpaka sasa hivi bana yuko na tattoo ya Harmonize kwenye mwili wake. Hiyo yote ni kuonesha namna gani ambavyo anamuappreciate na kumshukuru kwa the way ambavyo ameweza kuplay part kubwa sana katika maisha yake kimuziki, au sio? Lakini hapa katika trending amemchafua zaidi Harmonize. Kama utakuwa unakumbuka, Harmonize bana aliachia ngoma yake ya Morning Call, lakini tukiangalia hapa katika platform hii au katika listi hii za ngoma ambazo ziko trending, Harmonize yuko kama namba 7 hivi ama namba 8. Tukiangalia hapa, yes, Harmonize yuko namba 8 on trending na ngoma yake ina viewers 362,000 na ina siku 9 tu toka imetoka on trending. Juu yake yupo Kusa na Maua Sama, ngoma inaitwa Wenyewe. Juu yake yuko Tajiri Lava Lava, viewers 277,000 ndani ya siku 11. Juu yake yuko Sitaki bana Mbosso ikiwa na viewers 624,000 ndani ya wiki 2. Alafu juu yupo Abigail Chams ambaye amemshirikisha Marioo, ngoma ya Nani ina viewers 809,000 na katika wiki 2. Na hapa juu yake kuna Zuchu featuring Innoss'B Nani Remix, viewers milioni 2.9 wiki 2. Anjella Blessing 581,000 4 days ago na yuko namba 2 on trending. Juu yake yuko Roma Mkatoliki 200,000, tunazungumzia 701,000 ama na 2 viewers 9 days ago, Mimi ni Nani, ngoma ambayo ilifanya vizuri zaidi. Sasa Anjella bana amekuja kurudisha ufalme wake ambao always amekuwa nao toka alivyoingia katika industry ya muziki, hususa alipoweza kusainiwa katika lebo ya Makonde Harmonize na kuachia baadhi ya ngoma kali kama Kioo na kufanya vizuri zaidi katika platform za kimuziki. Unazungumzia Audiomack, Boomplay, Spotify na nyinginezo, lakini pia platform maarufu zaidi ya kimuziki hapa naizungumzia YouTube ambao watu wengi tunaifahamu.
Au sio? Sasa jaribu kunidondoshea comment yako, niambie wewe nini ambacho unakifikiria kuhusiana na ujio huu wa dada yetu the queen from the scratch, au sio, Anjella, ambaye anafanya vizuri zaidi katika ngoma ambazo ameamua kuzidondosha. Inawezekana ndo mwanzo wake, na hapa tumemsikia majuzi kati kwamba anaandaa EP and then an album. Sasa mashabiki wake tunategemea kuenjoy zaidi muziki mzuri, kama ambavyo unajua silaha kubwa ambayo yuko nayo Anjella, ukiachana na uandishi ambao anajaribu kudokoa huku na huku, ni sauti yake ambayo ana uwezo kuituni kwa namna vyovyote vile ambavyo yeye anakuwa anawisha, au sio bana? Dondoshe comment yako niambie wewe umeipokeaje ngoma hiyo ya Anjella Blessing, lakini pia unamwambiaje Zuchu kutokana na kasi hii ya mdada huyu Anjella ambaye amekuja kama vile kuwasanua watu, bado mimi bado nipo sana, au sio? Niweke comment yako hapo. Mimi ni Voice of Siraji na hii ni Mwendokasi TV. Endelea kuwa hapa kwa taarifa zaidi. I'm sign out and enjoy your time.